Mume wangu, huu ni mwaka wa tatu sasa. Kila ikifika mwisho wa mwaka unaninunulia nguo, unanitoa auti, unanipeleka sehemu yoyote ile nayoitaka. Lakini msimu huu sihitaji kabisa hivyo vitu.
Lakini mke wangu, si wajibu wangu kununulia nguo wewe?
Mume wangu, najua fika kama ni wajibu wako, ila msimu huu wa Christmas na mwaka mpya nahitaji uninunulie furniture za humu ndani.
Hilo tu mke wangu.
Ndiyo.
Yaani mzunguko wote shida furniture. Eh?
Yaani hicho tu ndo kinachonisumbua.
Si ungesema mapema.
Basi ndo nimekwambia.
Aya, umeziona wapi?
Jana kuna sehemu nimepita mjini nikaziona. Zikanivutia, nikazipenda, nikatamani muda huo nikazichukue.
Aya, acha yote haya. Aya, twende lini kakununulie?
Yaani hata sasa hivi.
Sasa hivi?
Ndio.
Kavae basi twende.
Sasa nivae nini? Mimi naenda hivi hivi.
Ubadilishe nguo. Haya, twende.
Hapo sawa.
Hilo tu.
Ndio.
Hii hapa nataka. Sasa ina shida, chagua nyingine.
Ndio.
Hii hapo. I say. Sawa sawa.
Hiki hapa kinamfaa.
Lakini ukumbuke hiyo kabati usije ukaisahau.
Hakuna shida.
Huyu mwanamke anaweza kanitoa roho.
Ni sahihi, ni sahihi.
300,000 hii kama advance.
Ndio, asante. Ndio, karibuni tena.
Nyumba bila mwanamke haina amani. Naweza nikasherehekea vibaya Christmas, si unajua tena.
Karibuni tena ndugu zangu. Karibuni tena, karibuni tena.
Katika msimu wa kusherehekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, nyete bahatisha, duka la furniture lipo Kasulu mjini mkabala na Mahwenyi Guest. Wanakuletea bonge la ofa maalum kabisa ambayo itapatikana hapa dukani. Duka hili linajishughulisha na uuzaji wa furniture tofauti tofauti. Kumbuka ofa hii ni kwa Krismasi na mwaka mpya tu. Kwa hiyo ni vema wewe mkazi wa Kasulu ukatumia time hii hapa kusogea. Kiukweli ni kwamba mimi kwangu zipo, kwako je? Sasa unangoja nini? Njoo ufaidi ofa hizi, bidhaa zenye guarantee maalum kabisa.